Mama. Unasikia?
Mama.
Ano mwanangu,
Eh?
msihangaike kunipeleka hospitali.
Mama, sasa hali yako imebadilika, inahitajika uende hospitali.
Fanya basi mchakato mamangu aende hospitali.
Simu afu sijui nimeweka wapi yake Mungu. Hata pia simu sielewi nimeweka.
Mama.
Hapana.
Mama. Mama.
Mama.
Ano mwanangu, haina haja ya kunipeleka hospitali.
Mama. Kwa nini?
Sitapona.
Mama, unasema maneno gani tena hayo?
Mwanangu, ano,
Na mama.
naomba nikukabidhi Nyemo. Hata nikifa basi we mpweke. Sawa mwanangu.
Sema hivyo mama.
Mama. Mama.
Ma.
Mama. Mama.
Mama. Mama.
Mama. Mama. Halo, tumpeleke mamangu hospitali. Mama.
Nyemo. Usilie. Unajua ukiwa unaendelea kulia hivyo, hata mama atakuwa anakosa amani huko aliko. Umesikia Nyemo? Usilie Nyemo. Umesikia? Amini tu haya ni mapito, yataisha.
Da.
Ndio hivyo wanangu. Nisingeweza kukataa kwa hali aliyokuwa nayo aisee.
Ila mwanangu yule demu ni sawa na umeokota embe chini ya mbuyu aisee.
Serious kaka, yaani ule dem na wewe kama ardhi na mbingu.
Au sikizeni, acheni basi. Mnajua mnazingua. Ila sawa. I guess mnajua wanangu mimi sina bodaboda sasa hivi, yani pikipiki sina. Kwa hiyo kama vipi dei waka ihusike wazee.
Ah, yaani kuhusu hilo wala usiwaze kaka. Dei wako utapata kama zote. Usijali.
Mimi naamini wanangu.
Yaani dei wako kama zote zitahusika.
Amani itakuwa fresh sana wazee.
Umerudi kwenye chama la wana.
Tarudi wanangu, tafanya nini maisha ya?
Eh, lazima urudi.